Mtazamaji wa KIDANISTARS, wajumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Shija Richard na Rodgers Gumbo wamejiuzuru nafasi zao leo Ijumaa, huku wakishindwa kuweka wazi sababu za kujiuzuru kwao. Richard na Gumbo ni miongoni mwa wajumbe watatu wanaotumiwa kutokuwa na mahusiano mazuri na kampuni ya GSM ambayo hivi karibuni ilitangaza kubakia kuwa mdhamini kama mkataba wake unavyoelekeza, na mwingine ambaye anatumiwa ni Salim Rupia. Katika taarifa zao walizotoa leo, Richard Shija amedai kuwa klabu hiyo ni kubwa kuliko mtu, hivyo ameamua kujiweka pembeni. Taarifa yake ilikuwa inasomeka kuwa nimeamua kwa hiari yangu kujiuzuru nafasi zote za uongozi katika klabu yangu ya Yanga. Yanga ni kubwa kuliko mimi na kuliko mtu yeyote. Yamezungumzwa mengi, lakini mimi sitazungumza chochote wakati utaongea. Ukweli hata usipousema huwa una tabia ya kujitokeza wenyewe, japo taratibu, lakini huwa unadumu milele. Yanga daima mbele, nyuma mwiko, iliandika taarifa hiyo. Rodgers Gumbo naye leo pia ameandika barua kujiuzuru nyadhifa zake zote katika klabu ya Young Africans. Barua yake ambayo ilikuwa inasomeka kuwa mimi Rodgers Gumbo leo tarehe 27 mwezi wa 3 2020 nimeamua kwa ridhaa yangu mwenyewe kujiuzuru nafasi zangu zote za uongozi ndani ya Yanga. Yanga ni taasisi kubwa kuliko mimi Gumbo, hivyo basi katika kuwajibika kwangu, aidha niwe nimefanya au sikufanya kosa, nimeamua kukaa pembeni ya uongozi ili kuiacha Yanga ikiwa salama. Sitazungumza chochote, ila naamini ipo siku ukweli utajulikana. Nitabaki kuwa mwanachama mtiifu kwa maslahi ya Yanga. Iliandika taarifa hiyo ambayo imetolewa na Rodgers Gumbo akitangaza kujiuzuru katika nyadhifa zake zote ndani ya klabu ya Young Africans. Na baada ya viongozi hao kutangaza kujiuzuru, hatimaye leo mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Dr. Mshindo Msolla ametoa taarifa rasmi kwa umma ambayo ilikuwa inasomeka kuwa kamati ya utendaji ya Yanga imechukua hatua ya kinidhamu ya kuwasimamisha wajumbe wawili wa kamati hiyo, Salim Rupia na Frank Kamugisha, kuanzia leo tarehe 27 mwezi wa 3 2020 hadi hapo mkutano mkuu utakapofanya maamuzi kwa mujibu wa katiba ya Yanga. Uamuzi huo umefikiwa leo baada ya kikao cha siku mbili mfululizo kilichofanyika Dar es Salaam kuanzia tarehe 26 mwezi wa 3 2020 hadi tarehe 27 mwezi wa 3 2020 baada ya kutokea sintofahamu iliyopelekea mdhamini wa klabu hiyo ya kampuni ya GSM kujitoa udhamini wa masuala yasiyo ya kimkataba. Pia kamati ya utendaji ya Yanga imepokea na kukubali maombi ya wajumbe watatu wa kamati hiyo kujiuzuru nafasi zao. Wajumbe hao ni Rodgers Gumbo, Shija Richard na Said Kambi. Nafasi ya mjumbe wa kuchaguliwa itajazwa mara moja kwa mujibu wa ibara ya 29 kifungu cha 3 wa katiba ya Yanga. Wakati huo kamati ya utendaji ya Yanga imewasilisha barua kwa kampuni ya GSM kujibu barua yao yenye kumbukumbu namba GSM Group mkwaju Yanga Group letter mkwaju 2 mkwaju 2020 ya tarehe 24 mwezi wa 3 2020 kuhusu kujitoa udhamini wa masuala yasiyo ya kimkataba. Barua hiyo imewasilishwa baada ya maamuzi ya pamoja ya kikao cha kamati ya utendaji. Barua imesainiwa na mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Dr. Mshindo Mbete Msolla. Naam, mtazamaji wa KIDANISTARS, hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa katika klabu ya Yanga. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KIDANISTARS.